Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas inda al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Abdullah ibn Abbas, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yu'awwidhu al-Hasan wal-Husayn. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwakinga Al-Hasan na Al-Husayn, wayaqulu, na akisema, uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wahamma wa min kulli ainin lamma. Haya ndio maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyasema, lakini katika hadithi hii haijaja idadi kwamba ni mara ngapi. Kwa hiyo ni aula zaidi kama utataka kuwaombea, ombee tu, haina haja ya kufunga kwamba nitaomba mara 10, mara 7, mara 3. Omba ukitaka mara 3, ukitaka zaidi, ukitaka mara moja, yote ni kheri. Lakini kila unapokithirisha kuwaombea mara kwa mara ndio aula zaidi. Naam, sasa asubuhi na jioni. Naam, ikiwa ni watoto wadogo, ikiwa ni wakubwa wenyewe wanaweza kutamka maneno haya, unawaelimisha namna ya kuyasema na kuwakumbusha mara kwa mara kukariri adhkari pamoja na adhkari za asubuhi na jioni, itakuwa ni kinga kwa. Barakallahu fik. Na naam, na umeuliza pia kwamba ikiwa ni mtoto mmoja, dhamiri itakuwaje? Katika hadithi imekuja uidhukuma kwa sababu ni wawili, lakini ikiwa ni mmoja utatamka uidhuka, ikiwa ni wa kike uidhuki, uidhuki bikalimati llahi tamma. Huyu ni mtoto wa kike, kwa kaf inakuwa na kasra, uidhuki. Ikiwa ni wa kiume alafu ni mmoja, uidhuka kwa fatha ya kaf. Naam, fatha ya kaf, uidhuka ambaye ni mmoja. Wakiwa ni wawili uidhukuma, wakiwa ni zaidi ya wawili, yani ni watatu na kuendelea, uidhukum, kaf itakuwa na dhamma, kisha mbele yake utakuwa na mim as-sakina, uidhukum bikalimati llahi tamma. Barakallahu fik wa jazakallahu khair.